Zari the Boss Lady amefunguka kuhusiana na kufanya plastic surgery, japo yeye amesema sio plastic surgery kama ambavyo watu wanasema, ni kitu tofauti kabisa ambacho amekielezea. Alikuwa akiongea katika kipindi cha Mwasuze Mutia akihojiwa na mtangazaji Farida Nakazibwe, ambapo ameongea kwa muda mrefu kama saa 1.5 kuhusiana na masuala mbalimbali. Sasa Farida akamuuliza, hebu tuambie kuhusiana na hizi rumors za wewe kufanya plastic surgery. Sasa akaeleza kwamba actually alichokifanya sio kwamba ni plastic surgery na kwamba sio kwamba hakuwa anajisikia comfortable, ni sababu eneo lake la juu la mwili lilikuwa linazidi kuwa dogo wakati miguu yake ni minene. Kwa hiyo anasema alikuwa na mafuta ya ziada miguuni. Sasa akafanya process ambayo inaitwa lipo. Kirefu chake ni liposuction. Na liposuction maana yake is a cosmetic procedure used to remove unwanted body fat. Yani ni procedure ya kiurembo ambayo ni kwa ajili ya kutoa mafuta yasiyohitajika. It involves sucking out small areas of fat that are hard to lose through exercise and a healthy diet. Kwamba inahusisha kunyonya sehemu ndogo ya mafuta ambayo ni ngumu sana kuiondoa kwa kutumia mazoezi au kwa chakula peke yake. It is carried out on areas of the body where deposits of fat tend to collect, such as the buttocks, hips, thighs and tummy. Kwamba inafanywa katika maeneo ya mwili ambapo mafuta huwa yanajikusanya kama vile kwenye makalio, kwenye hips, kwenye mapaja na vile vile tumboni. Na alichofanya, ameondoa mafuta hayo kwenye miguu yake pamoja na tumboni, na akasisitiza kwamba hakuna tatizo kufanya hivyo kwa sababu hiyo sio plastic surgery. Kwa hiyo anasema kwamba kwa Afrika Kusini hicho ni kitu cha kawaida kabisa, mastaa wengi wamekuwa wakifanya hivyo na ni lifestyle kwa warembo wa South Africa. Na akaulizwa kiasi gani ambacho kimemgharimu kufanya hiyo process, akasema ni hela nyingi, it's a lot of money. Akasema how much is a lot of money? Akasema 10K plus. Sasa sijui kaongea kwa in terms of dollars, lakini kama ni dola basi ni zaidi ya shilingi milioni 24 za Kitanzania ambazo ametumia kufanya hii process, na amefanyia huko huko Afrika Kusini. Lakini pia baada ya kufanyiwa hii, alichofanyiwa ni kitu kingine kinachoitwa J Plasma, ambayo anasema hii ni process mpya ambapo baada ya kunyonywa yale mafuta kwenye mwili wanamfanyia hii process ambayo ni kukaza ngozi yake ya mwili, ndio inaitwa J Plasma. Kwa hiyo anasema tumbo lake limekaza vizuri, hata kama ale kiasi gani haliwezi kuwa kubwa, kuongezeka au kufanyaje. Anasema kwa sasa anajisikia vizuri mno kwa sababu ya kufanya hiyo process. Na akaulizwa ni kitu gani ambacho kilikushawishi kufanya hivyo. Anasema kwa maisha South Africa anazungukwa na hawa wasichana ambao ni wazuri ambao wamefanya hizi process. Kwa hiyo automatically wanakushawishi vile vile naye kufanya kwa sababu wanapendeza sana. Kwa hiyo naye vile vile ile cycle yake ya wanawake maarufu kwa South Africa kufanya hivi vitu, naye vile vile vimemfanya afanye hiyo process ya kuondolewa mafuta tumboni pamoja na kwenye miguu yake. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.